Upande wangu ni tumevunja game plan ambayo tumekuwa tumeanza nao kipindi cha kwanza. Tumeruhusu Simba sana ije itushambulie. Tumecheza nyuma sana kipindi cha pili. Imetuletea madhara na ndio maana tumeelekea kupigwa goli tatu hizi dakika za mwisho.
Nini kiliwasukuma mjilinde zaidi? Goli moja liliwaaminisha kama pengine mmekwisha pata ushindi?
Ya, kwa sababu tumeshika confidence sana, kwa sababu ukiona hata goli ambazo tunafungwa sio goli Simba imetengeneza, ni goli sisi wenyewe tumewapa, yani kiufupi yani. So tunajipanga na mechi ijayo.
Hii inatoa somo gani sasa kuelekea katika michezo iliyosalia ya ligi ya Vodacom ili muweze kurudi katika nafasi nzuri tena?
Ya, matumaini bado ya kutafuta top 4. Tuna mechi moja ya kiporo na Biashara. Tuna mechi moja ya kiporo hapa nyumbani na Prison. Tunategemea kushinda ili tuende kucheza finali na Biashara kule, ambaye mwenye atashinda ndio atachukua nafasi ya 4.
Pengine experience ipi ambayo unaipata ukicheza na Simba? Inaonekana wana win sana na hawana matokeo mazuri mbele ya Simba. Pengine umeweza kugundua ni kipi ambacho mnakosea?
Amna, sio swala la matokeo, ni upande tu wa uzoefu na inatokea na wachezaji ambao wanatumia nafasi. Sisi ni timu bado tunatengeneza nafasi, ila umaliziaji ndio hiyo inakuwa ngumu. Sasa kucheza na timu kama Simba ni timu ambayo inajua madhaifu. Ukiruhusu sana wanakuadhibu.
Pengine unaiona nafasi ya timu kusalia ligi kuu kwa sababu tunafahamu gap sio kubwa sana timu ambazo ziko chini.
Timu imeshasalia ligi kuu kwa sababu tuna mechi moja hapa nyumbani na imani tutashinda. Tukishinda tunatoka kwenye pressure na tukingana matumaini ya kutoka nafasi ya 4, kwa sababu tukicheza hapa tunakuwa sawa na wengine mechi. Tukipata matokeo tunafikisha pointi 43. Pointi 43 ukishinda tunacheza na Biashara, ukifanikiwa kushinda unachukua nafasi ya 4.
Na imana unafikiri sabu ambayo imefanya mwalimu Mbowe iliweza kuwachanganya kipindi cha pili na kuweza kuruhusu magoli mengi?
Amna, siwezi nikasema sabu, ni maelekezo tu kidogo na tactics. Tumetoka nje ya tactics na ndio maana wametuadhibu Simba.
Tutarajia kuiona Namungo akirejea na mashiriki michuano ya kimataifa.
Ya, lengo letu ni kurudi michuano ya kimataifa. Tuna nafasi bado mechi 5. Nafasi ipo.